Ina nani. Kwa hiyo tume imeandaa kikao hiki. Sidhani kama Mwenyekiti Balile, kama majukumu yenu yamebadilika katika yale matatu kama alivyosema Mwalimu mwaka 73 ya kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha.
Sasa yamekuwa mawili.
Yamebadilika. Yamebaki mawili, nini na nini imekuwa?
Infotainment and edutainment.
Entertainment, entertainment.
Edutainment and infotainment. Kwa hiyo unaburudisha na kuhabarisha na unatoa burudani, entertain, na unatoa elimu na kuburudisha kwa wakati mmoja.
Ehe. Na kuburudisha. Okay.
Ukiburudisha dry dry kama za kwenu zile za kidumu Chama cha Mapinduzi hawapo.
Yeah. Za zamani. Au zidumu fikra za mwenyekiti.
Yeah, hiyo haipo.
Na tukasema zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM. Sawa. Kwa hiyo nyie ni fourth estate. Tuna bunge linakutana sasa hivi Dodoma. Tuna executive tuko karibu na Ikulu hapa. Na tuna mahakama. Nilikuwa naangalia asubuhi Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko Mwanza, wanaangalia Vision 2025 wameachieve nini na what they can input yao to Vision 2050. Kwa hiyo ni fourth estate, ni watu muhimu sana katika jamii. Wanaonifahamu mimi mpaka leo bado I'm still old fashioned. Nasoma magazeti na I read magazeti. Na wafanyia postmortem kila siku asubuhi. Hivi nilikuwa nakuja asubuhi nilikuwa nasoma. Tayari Wallace, mbunge jana anasema kwamba kampuni hairuhusiwi kumiliki zaidi ya asilimia 34. Na mmekuwa mmeswalo huku mmeitoa hivyo. Lakini nikikupeleka kwenye sheria inasema ni asilimia 35. The same member of parliament alisema last week ni asilimia 36. Sasa ningependa vitu kama hivi technical wanavyozungumza wabunge, msio mnaviripoti tu hivi kavu kavu Bakari. Kuna wakati nilikuwa nasoma tena nyewe mnasema municipal bonds. Mtu anasema hizi za serikali za mitaa. Hiyo sio serikali za mitaa. Municipal bonds are not meant to be hizi bonds za serikali za
Kuzitumia, na njia sahihi na pekee ya kuweza kuwafikishia ujumbe wa Tanzania ni kupitia kwenu kama vyombo vya habari. Kwa hiyo tumesema kutakuwa na mada mbili zitakazotolewa. Shughuli zetu kubwa ni tatu: kushajiisha na kulinda ushindani, kumlinda mtumiaji dhidi ya mienendo hadaifu na potofu katika soko, lakini pia na kudhibiti uingizaji wa bidhaa bandia katika nchi yetu. Sasa mwezi uliopita tulikuwa na siku ya haki za mtumiaji duniani, tulieleza kwa kirefu swala zima la jinsi gani ya kumlinda mtumiaji na haki zake ni zipi, haki na wajibu wake, kwa sababu kila haki na wajibu pia. Sasa leo tunajikita katika mambo mawili. La kwanza ni kutoa maelezo ya kina kuhusu swala zima la masuala ya miunganiko ya makampuni inafanyika kwa utaratibu upi, elimu itatolewa, lakini pia na kudhibiti swala la bidhaa bandia. Huu ni utaratibu endelevu. Tuliwahi kukutana na wahariri wa habari za biashara, lakini tukadhani ni vyema pia kukutana na wahariri wakuu na wahariri kwa ajili ya kuwaelimisha. Sasa mkiweko hapa, elimu iliyotolewa itawafikia Watanzania, kwa sababu hakuna maana ya kuwa na chombo ambacho watu hawakifahamu vyema, na kwa maana hiyo huduma zake haziwezi kutumika vizuri. Kwa hiyo lengo letu ni hilo tu, ni kutoa elimu. Tumefanya hivyo na watu mbalimbali. Tuliwahi kukutana na wakuu wa mikoa wote wa Tanzania bara, nilifanya mkutano wao Dodoma nikawaeleza. Tunatembelea vyuo, tumezungumza na watu wa chama cha wenye viwanda CTI, tumewahi kufanya nao vikao, na leo tunaendeleza, ni mwendelezo wa hiyo kwa kukutana nanyi wahariri wa vyombo vya habari, ili ujumbe tunaotoa kupitia kwenu uweze kuwafikia Watanzania.
Mikutano kama hii ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano nizungumzie swala moja tu ambalo pengine mlikuwa mnasikia analizungumza mwenyekiti wa Tume ya Ushindani, lakini baadhi wanaweza wasifahamu nini anachokizungumza. Analozungumza hapa, sitataja kampuni ambayo inashtaki kwa sababu itawaletea mgogoro wa kisheria, lakini kampuni kwa mfano ya Twiga Cement inataka kuinunua kampuni ya Tanga Cement. Kampuni ya Tanga Cement imefilisika kwa miaka mitatu iliyopita, haina uwezo wa kulipa wafanyakazi, haina uwezo wa kujiendesha, wala hailipi kodi.
Kampuni ya Twiga Cement inataka kuwekeza dola milioni 400 kwenye ile kampuni ya Tanga Cement ili kufufua na wafanyakazi wakaendelea kuwa kazini. Dangote na wazalishaji wengine wote wakubwa wa saruji hapa nchini wamekubali kwamba hawana shida na muungano huo. Na muungano, sheria ya fair competition inataka kwamba ikizidi asilimia 35 ya market share, yani ile wewe unaweza kuuza kwamba unadhibiti zaidi ya asilimia 35, basi uruhusiwi kuungana na kampuni nyingine. Mwaka juzi walitaka kuungana, ilikuwa hawajaingia wawekezaji wengine katika soko. Kwa hiyo Twiga Cement wakawa wana asilimia kama 44 hivi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wana asilimia nyingi sokoni. Kilichotokea sasa, wameingia wazalishaji wengine ndani ya hii miaka mitatu. Kwa hiyo hisa kiwango cha share ya Twiga Cement kimeshuka sana kwenye soko la Tanzania. Kwa hiyo ukiunganisha Twiga Cement ukaunganisha na Tanga Cement ndo wanafikisha asilimia 35. Wanamtaji hapa wa dola milioni 400 wanataka kuziwekeza ili wafanyakazi walioko Tanga pale zaidi ya 3,000 waendelee kufanya kazi. Lakini watu, anatokea mtu ambaye unasikia hajazalisha hata mfuko mmoja wa saruji, anakwenda mahakamani anasema, oh, unajua simenti itakuwa nyingi kwenye soko, tutaumiza walaji. Yaani sisi walaji kwamba simenti ikiwa nyingi tutaumia. Lakini ni kinyume chake kwamba simenti ikiwa nyingi bei inashuka kwenye soko, simenti ikiwa kidogo bei inapanda. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa curtailing. Sasa ushindani wa haki ndio hapo unaona mwenyekiti anasema kwamba pamoja na kwamba tunatetea biashara ya mtu binafsi, lakini je, huyu mtu ambaye anapambana mahakamani, mbona hatuoni hata kama angalau amezalisha mifuko miwili, mitano, 10, lakini anahangaika na makaratasi tu, yupo mahakama kuu, yuko wapi? Je, ni haki hiyo? Ndio kwamba iliyopo mezani ni haki wale wafanyakazi zaidi ya 3,000 Tanga waondoke, serikali haipati kodi, huyu mtu amekopa kwenye mifuko ya maendeleo ya jamii ya Afrika Kusini ashindwe kulipa deni. Kwa hiyo hii inaleta kile kitu kinaitwa cutthroat competition, kwamba badala ya kuwa ushindani wa haki unakuwa ushindani wa kukata shingo, kwamba huyu ashindwe kuzalisha, kiwanda kile kife, aondoke. Kwa hiyo wenyewe baada ya muda watakuja kuwa na monopoly, maana ni kampuni ambayo imejenga jirani na pale Tanga, na inadhani ule mwamba ulioko pale Tanga unaweza ukazalishia saruji wakamonopolize soko lilokuwa linamilikiwa na Tanga Cement ambao ni wazalishaji wa Twiga Cement. Huu ndio mgogoro unaosikia unazungumzwa. Sasa wapo wabunge wanaozungumza vinginevyo, sheria wanahitaja kwamba inaruhusu asilimia 34 wakati uhalisia ni 35. Lakini sasa ndio jamii tuliyomo. Je, sisi kama wanahabari tunafanyaje? Tunaacha kwamba mtu mmoja kwa maslahi ya yeye binafsi na nchi yake akwamishe taifa zima lisipate uwekezaji wa shilingi milioni 400 dola, na kiwanda kiendelee kuzalisha, wafanyakazi zaidi ya 3,000 waendelee kupata ajira, wananchi wapate saruji ambayo ni ya bei nafuu, au tupingane naye, tuieleze jamii uovu wake, alafu hata pale ambapo vyombo vya uamuzi vitafikia uamuzi, basi jamii ifahamu kinachoendelea. Ndio maana kuna baadhi wamehojiwa wakajielekeza vibaya kwa sababu walikuwa hawajasoma zile dokumenti husika, wakasema Tume ya Ushindani wa Haki imevunja sheria, wakati uhalisia uamuzi uliotolewa mwaka jana waliwakatalia kuungana.